Wakati huu wa kuhakikisha kwamba timu zinafanya marekebisho, nazungumzia usajili ambao kwa timu mbalimbali zinajiandaa actually kuweza kufanya marekebisho kwa namna na jinsi ambavyo ziliona kuna mapungufu katika maeneo fulani fulani, na baadhi ya viongozi lakini pia mabenchi ya ufundi kupitia makocha wakuu wa mabenchi hayo wameandika ripoti mbalimbali ambazo zote zimekuwa zikiwa na manufaa kwa sababu uongozi unafanya marekebisho kutokana na matakwa, lakini pia ile dhamira ya kocha alichokizungumza kwenye ripoti yake, anataka nini, nani aachwe, nani asajiliwe, nani aongezwe, nini kifanyike kwa akina nani wapewe mkataba na akina nani waachane kabisa au wengine wapelekwe kwa mkopo. Hayo yote ni mapendekezo ya kocha husika, licha ya kwamba kuna wakati wanaweza kufanya yale mazungumzo sasa kuona upande huu unasemaje, upande huu unasemaje, lakini mara zote kumekuwa na maridhiano ya kile ambacho anakisema kocha ndicho ambacho kinachofanyiwa kazi, na kumekuwa na maamuzi magumu wakati mwingine ambayo mashabiki wanaweza wasikubaliane nayo, lakini kwa sababu ni masuala ya kitaalamu ambayo kocha ndo anakuwa ameshauri, mwisho wa siku inakuwa ndo maamuzi yanayofikiwa na kuadhimiwa na pande zote na kuweza kufanyiwa kazi kadiri ambavyo shughuli imekwenda, lakini hali ilivyo. Upande wa Simba wanaweza kupata pengo katika msimu ujao wa 2021. Kapteni wao John Raphael Bocco. Hii inawezekana kama ni taarifa ngumu sana kwa mashabiki wa Simba. Ikumbukwe Bocco wakati anatoka Azam alishawahi kucheza chini ya kocha Cioaba Aristica ambaye ni miongoni mwa kocha ambaye amerejea tena Azam mara baada ya kuwa kama hakuna mwelekeo hivi. Tangu kutoka kwa Etienne Ndayiragije walikuja makocha kadhaa hapo katikati, lakini mwisho wa siku ni kama mambo hayakueleweka. Na alivyokuja Cioaba Aristica alikuwa chini ya ama alikuwa yeye ndio kocha mkuu, lakini Checha alikuwa ni kocha msaidizi. Mwisho wa siku Idi na yeye akaondolewa katika nafasi hiyo. Mwisho wa siku amebaki Cioaba na wasaidizi kadhaa ambao nao pia wamepandishwa kutoka kwenye kikosi B pamoja na Academy ya Azam. Baada ya hapo Cioaba ameandika ripoti yake ya usajili ya msimu 2021 akiwa ni moja kati ya makocha pia ambao amepambana kwa kiasi kikubwa mpaka hapo Azam ilipo. Ukumbuke Azam wako nafasi ya pili wakiwa na alama 54 kibindoni, ikiwa ni tofauti ya alama 17 dhidi ya Simba ambao wana alama 71 kibindoni. Na baada ya kufanya hivyo ameandika ripoti ambayo inaashiria fika nataka kufanya marekebisho ya kiwango cha aina yake. Namfahamu vizuri Captain John Raphael Bocco ambaye alijiunga na Simba msimu wa 2017 akitokea Azam ambako ndo ina makazi yake Chamazi. Inafahamika vizuri kwamba wakati Bocco anajiunga na Simba ilikuwa ni kipindi ambacho baadhi ya watu ni kama walishaona ndo dira yake imekwisha hivi, lakini moto aliokuja kuuwasha John Raphael Bocco tangu mwaka huu wa 2017 mpaka hii leo ikiwa ni miaka mitatu inafululiza kwenda kukamilika, ni moja kati ya moto mkubwa sana ambao wengi hawakutarajia. Kumbuke Bocco ni mchezaji wa Kitanzania wa kwanza kutimiza zaidi ya magoli 100 kwenye VPL Vodacom Premier League, na rekodi zake zipo kwenye vitabu mbalimbali, ambako uongozi wa Azam umesema kuanza ni wakati wa nahodha wa Simba John Raphael Bocco kurejea Azam kwa kuwa ndiyo maskani yake ilipo. Bocco alijiunga na Simba msimu wa mwaka 2017 kama ilivyokuambia, akitokea Azam Football Club yenye makazi yake pale Chamazi, ambako ofisa habari wa Azam Zaka Zakaria amesema kuwa ni wakati sahihi wa nyota huyo kurejea Azam kuendelea na soka. Bocco ni mchezaji mzuri na ana uwezo mkubwa akiwa uwanjani, kwani anachokifanya kinaonekana kwa sasa. Ni wakati wake wa kurejea Azam ili kurejea nyumbani na kuweza kurejesha fadhila ya kile ambacho walimkuza ama kuweza kumlelea ama kumlea nacho, akiwa ni miongoni mwa wachezaji nyota wa wekundu wa Msimbazi Simba. Sijajua kama itakuwa ni rahisi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumwachia kapteni wao, miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa akisaidizana kwa karibu sana na Meddie Kagere. Ikumbukwe kwa asili Bocco ni striker kabisa kwa asili, yani ile namba 9 typical. Ukianza kuizungumzia kwa Tanzania huwezi acha kumzungumzia John Papa Raphael Bocco kwa aina ya namna anavyocheza, anavyopossess mpira, anavyopokea mpira, anavyofunga, lakini pia namna anavyoshirikiana na striker mwenzake. Ikumbukwe ligi ilianza ikiwa majeruhi na aliweza kukaa kwa muda mrefu, lakini baada ya kurejea alirejea na moto wa hali ya juu kweli kweli, ambako Ameweza kuonyesha kiasi gani alikuwa na umuhimu wa kuwepo kwenye kikosi tangu mwanzoni. Msimu huu ndani ya Simba, Bocco amefunga mabao 4 na kutoa pasi 2 za mabao, licha ya kwamba alikuwa hayupo katika kikosi hicho mwanzoni mwa ligi mpaka inafikia katika hatua ya mbali zaidi. Baada ya hapo amerejea katika kiwango kizuri sana ambacho unaweza ukakizungumza sasa kwa kiasi kikubwa, jinsi na namna ambavyo aliweza kufanikiwa kuweza kuisaidia timu hiyo katika michezo mbalimbali kwa siku za hivi karibuni. Tulishuhudia na kuweza kuona kile ambacho alikifanya katika michezo mbalimbali, na kasi yake, uwezo wake umeendelea kuzungumzwa mara kwa mara, ikiwa kama sehemu ya mojawapo ya kuweza kuonyesha kiasi gani alikuwa ni mchezaji muhimu hata kabla ya yeye kuumia, na bado ataendelea kuwa sehemu ya wachezaji muhimu zaidi katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bado endelea kutazama rekodi na hicho anachokizungumza Azam kama sehemu ya klabu yake ya kwanza ambayo ilimlea kisoka na kumtambulisha kwa Watanzania na timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia kumtambulisha katika klabu zingine mbalimbali ambazo zilianza kuonyesha nia kuweza kumhitaji, ikiwemo Simba ambayo ilifanikiwa kuweza kumsajili katika msimu wa 2017, na baada ya hapo amedumu na kuweza kufanya vizuri sana akiwa na kitambaa cha captain kwa miaka yote hiyo chini ya makocha tofauti tofauti, na amefanikisha kuweza kuonyesha kiwango kikubwa sana katika michezo mbalimbali ambayo amefanikiwa kuweza kuwa katika hali nzuri ambayo imeweza kuonyesha ni kiasi gani, jinsi gani ambavyo wenyewe binafsi wanafahamu namna na kile ambacho kipo. Lakini CEO wa upande wa Azam, namzungumzia Abdul Karim Amini Popati, ameeleza jinsi ambavyo kama klabu wenyewe wamejipanga kuweza ama kupambana na virusi hivi vya corona kama kitu mojawapo pia ambacho ukweli ni kwamba kimeendelea kutikisa ulimwenguni kote. Lakini sambamba na hilo, akizungumzia adhima yao ya kuweza kufanya usajili lakini pia kuongeza baadhi ya wachezaji ambao wanaona wanaweza kuwasaidia katika hali waliopo na kile ambacho wanatamani kuweza kukipata kama sehemu mojawapo ya hali halisi ya kile kinachoendelea ulimwenguni kote kwa sasa hivi. Ikumbuke kwamba ligi imesimamishwa, ndivyo ambavyo unaweza kusema, kutokana na hali ilivyo kwa sasa hivi, ugonjwa wa mlipuko wa kirusi cha corona ambako umeweza kuteka ulimwengu. Na hapo utamsikia kidogo Popati wakati akieleza, Abdul Karim Popati akieleza, CEO wa Azam akieleza namna ambavyo wao kama club na kama taasisi ambavyo wameweza kujikinga na wanaendelea kujikinga na virusi vya corona. Lakini adhima yao ya kumrejesha John Raphael Bocco imebaki katika upande gani? Je, ni matakwa ya mwalimu mwenyewe Cioaba Aristica ambaye naye pia ni miongoni mwa makocha ambaye amejitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kufanya maintenance, kubalance. Kumbuka Azam alishaanza kama kupepesuka hivi, na baada ya hapo ni kama amerejesha kwenye njia baada ya kufanya kile ambacho wengi nadhani hawakutaraji, lakini ukweli ni kwamba amefanya kazi kubwa sana Cioaba kuweza kurudisha kwenye njia, na mpaka sasa inashika nafasi ya pili ikiwa imetupilia mbali Young Africans ambayo inashika nafasi ya tatu ikiwa na alama 51, tofauti ya alama 3 dhidi yao, wakiwa na pungufu wa mchezo mmoja mkononi. Azam wakiwa wamecheza michezo yote 28, lakini Young Africans wakipiga kwenye michezo 27. Hii ni moja kati ya njia mojawapo pia ambayo inaonyesha Azam wana nia nzuri sana ya kuja kufanya mapinduzi katika msimu ambao tuseme utafuata, kwa sababu kwa sasa hivi kusema kutoa ubingwa nadhani tofauti ya alama nyingi sana, licha ya kwamba chochote kwenye mpira kinawezekana, lakini nadhani ni mipango ya msimu mwingine, na naona hichi wanachotaka kukifanya kama watafanikiwa kuweza kumrejesha John Raphael Papa Bocco katika kikosi hicho, maana yake watakuwa katika mwendelezo mwingine tena wa kuweza kufanya mapinduzi ya kiasi chake, kwa sababu Bocco bado yuko kwenye piki nzuri, ni miongoni mwa wachezaji ambaye bado ukimtazama anaita, analipa, na sidhani kama Simba atamwachia kiurahisi wakati huu, licha ya kwamba wakati walipomhitaji kutoka Azam ilikuwa ni rahisi kumpata kutokana na kipindi alichokuwepo. Ni kama wanasema jua lilikuwa linaelekea jioni jioni hivi. Kwa hiyo Azam alikuwa ni rahisi vyepesi kuweza kumwachia, licha ya kwamba mwisho wa siku ni kama wameanza kuona umuhimu wake na kudai kwamba anatakiwa kurejea nyumbani ambako ndiko nyumbani kwao pale Chamazi alikolelewa na kuweza kupatia umaarufu mkubwa wa soka nchini Tanzania, ambao mpaka hivi sasa tunavyozungumza, ukizungumza kuhusiana na career ya John Raphael Bocco pamoja na alichokifanya Simba, lazima umkumbuke alikotoka. Nazungumzia kule Azam. Je, atakubali kujiunga na wadalabala hao wa Chamazi, timu yake ya zamani na mabosi wake wa zamani, ama atakubali kuendelea kusalia katika klabu yake hiyo ambaye yuko hivi sasa Simba Sports Club. Kumbuka maslahi kote ni pazuri, ndo matajiri wa Dar es Salaam, nazungumzia wa Kamikate Azam, lakini pia wadhaminiwa na ambao wamehisaniwa na namzungumzia Mo Dewji ambaye pesa ipo, mishahara iko vizuri, hatujasikia malalamiko yeyote kwa siku za hivi karibuni ambayo yanahusishwa dhidi ya mishahara ama dhidi ya malalamiko ya mchezaji awaye yote kuhusiana na swala hilo. Lakini kumbuka Azam amefanya ama ameweza kumpa programu maalum. Klabu ya Azam imempatia programu maalum ya mazoezi mchezaji wake aliyesajiliwa kwa dirisha dogo la mwezi Januari ambako ni Khalfin Hamud, na kuzoea utamaduni wa Azam na kuongeza ujuzi mara baada ya kuonekana kukosa nafasi ndani ya kikosi hicho tangu asajiliwe. Hamud ambaye alikamilisha usajili wake kutokea klabu yake Mlandege Januari 8 mwaka huu kusaini mkataba wa miaka 4 kuitumikia Azam, lakini ameonekana kupata wakati mgumu kuzoea mazingira. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Azam Zakaria Thabit Zaka Zakazi amesema kuwa benchi la ufundi imempa programu maalum mchezaji huyo ambaye atamsaidia kitamsaidia kukuza kipaji chake. Hamud ni kijana mdogo ambaye ana mengi ya kujifunza bado, hivyo kocha amempatia programu maalum ya kumwezesha kukaza kipaji chake na kumjenga utamaduni wa Azam. Hii ni kuandaa itakapoingia rasmi kwenye kikosi aweze kufanya yale makubwa ambayo wadau na wapenzi wa Azam wanasubiri kutoka kwake. Hayo amesema Thabit mwenyewe wakati akieleza hali halisi ya jinsi na namna ambavyo maandalizi yanakwenda. Lakini kwa sasa hivi kwa na sitisho hili la virusi vya corona, nini ambacho wao kama Azam wanakifanya, lakini wamedhamiria kufanya nini, malengo yao ni kufikia wapi? Ambako natamani kuona za kazi pia hapa, kama kuna taarifa moja aliweka bayana kuhusiana na mkakati pamoja na uhalisia wa kile kinachoendelea, masuala mbalimbali. Kumbukwe pia Singano aliweza kuhusishwa, akina Nado alihusishwa na amekanusha kuhusiana na taarifa hizo za kina Selemani Nado wakiweza kuhusishwa na taarifa mbalimbali za kuweza kuhitajika na klabu zingine kama Young Africans ilitajwa kuweza kuhitaji, na hii msemaji mwenyewe amekanusha akidai kwamba puuzeni taarifa hizo, haiwezekani na haipo hivyo, na hakuna mazungumzo yoyote yawe ya awali au mpaka sasa ambayo yameshakwisha kufanyika dhidi yao. Kwa hiyo yote kwa yote, nadhani taarifa hiyo unaipata vizuri kama miongoni mwa wapataji wa taarifa nzuri na ambazo zina uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa kiasi kikubwa kutoka hapa Dream Online TV, na hili limewekwa bayana zaidi na Zaka Zakazi Thabit Chumwi Zakaria ambaye ni miongoni mwa maafisa habari ambao amechukua kijiti hicho ambacho kimeachwa na aliyekuwa afisa habari wa klabu hiyo ambaye kwa sasa amepangiwa majukumu mengine ndani ya Azam kampuni akiji ama akitoka kabisa kwenye timu ya Azam. Yote kwa yote, sikilize hapa namzungumzia Popati akiweka bayana namna ambavyo binafsi wanajiandaa na kujiweka na mazingira tofauti tofauti.
Changamoto zipi zinazoikumba Azam mara baada ya kuibuka kwa mlipuko wa virusi hivi vya corona, Popat?
Ni kweli changamoto zipo. Ni siwezi kusema kama zetu pekee yetu Azam FC, ni kwa Tanzania, kwa klabu zote kwa ujumla, lakini pia kwa dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu kama inavyoeleweka sasa hivi ili janga la dunia nzima. Kwa hiyo limegusa kila nchi ambayo inahusika na masuala ya mpira. Kwa hiyo ni janga la kidunia kusema kweli, kwa sababu hatuwezi kusema kama ni janga la kitaifa. Kwa hiyo lina athari moja na zaidi kwa kila nyanja.
Popat, kabla sijawakaribisha wachambuzi wenzangu hapa katika leo hii, kama klabu sasa mmechukua tahadhari gani kuhakikisha hali hii haivurugi hata kidogo mipango ya timu na athari zake katika ligi?
Kikubwa kwanza, tangu lilipotokea hili janga na ligi iliposimama, sisi kama klabu wachezaji walipewa mapumziko kama ilivyotangazwa ile mwezi mmoja. Kwa hiyo na wao wote walienda kupumzika. Kwa hiyo hakuna shughuli yote inayoendelea kwenye klabu kwa sasa hivi. Makocha, wachezaji wote kiujumla, kila mmoja ameenda kwake, isipokuwa kila mchezaji kwa nafasi yake huko alipokuwepo anafanya mazoezi individual, mradi kuweka ile level fitness yake isishuke, aijaribu kui maintain. Kwa hiyo kwa sasa shughuli zote zimesimama, lakini tunasikilizia mpaka hiyo tarehe 17 kama mambo yatakuwa yametulia tutaweza kurudi, lakini kwa hali inavyoonekana hatujui, Mungu ndio anayejua zaidi. Inaweza tukarudi au inaweza ikaendelea zaidi. Kwa hiyo bado changamoto ni kubwa, na mpaka sasa hivi tuko katika sintofahamu.
Labda wachambuzi nao wapo moja kwa moja Popat, labda ulingo ni wenu sasa.
Sawa, wachezaji wamepewa hayo mapumziko, lakini kama klabu mmejipanga kwa kiasi gani kukabiliana na hili poromoko la kiuchumi ambalo limeanza kuvikuta baadhi ya vilabu Ulaya? Hatuombi kufika huku, kama litafika ni muhimu kuchukua hatua kabla halijafika. Nyinyi mmejipangaje na hatua gani ambazo mmepanga kuzichukua?
Yes, ni kweli kuna changamoto mbeleni kunavyokuja, kwa sababu kwa mwezi hapa tayari kabla ili janga kutokea tulikuwa tayari tunajua kama ligi inaenda kwenye kusimama kwa sababu ya kupisha CHAN. Bahati nzuri na bahati mbaya ndiyo janga limetokea, kwa hiyo CHAN haipo. Kama Mungu atajalia litakwisha na tutaweza kurudi baada ya huu mwezi mmoja, kila kitu kitaenda sawa sawa, lakini kama likiendelea, kwa hiyo tutaenda kwa mwezi mmoja miwili, lakini baada ya hapo litatuathiri kwa sababu ligi haitakuwa inachezwa, hakuna kinachoingia kwenye klabu. Kama unajua sisi okay, inaweza isituathiri kwa namna hiyo, kwa sababu sisi kawaida mechi zetu zimekuwa, maana tukisema tunategemea gate collection kwa sisi Azam FC, nitakuwa sisemi ukweli, sababu sisi kawaida mechi zetu nyingi zimekuwa hatupati watazamaji wengi, tofauti na klabu zingine labda kubwa au klabu za mikoani ambazo zinakuwa zinaingiza washabiki wengi. Kwa hiyo kwa sisi kwa hapo hatutoguswa, lakini ikiendelea ikaisha na msimu ujao, yani ligi msimu ukaelekea ukingoni, yani mwezi wa 5 wa 6, na kila kitu bado kimesimama, wachezaji bado wanahitaji kupata stahiki zao, na tukapinduka tena ndani ya kutaka kuanza tena msimu ujao, wachezaji bado na wafanyakazi wa klabu wanategemea kupata stahiki zao, lakini kama unavyojua kwa msimu ujao pia itatakiwa, maanake huwa tuna kipato ambacho tunakipata kutoka kwa mdhamini, kutoka kwenye TV rights. Kwa hivyo vyote vitasimama. Kwa hiyo vikisimama hivyo vyote, tutakuwa katika hali ngumu ambayo na sisi itatupelekea kufanya wakati mgumu kulipa hizi stahiki za wachezaji na wafanyakazi wengine wote wa klabu.
Kidogo tu Popat, kabla hujaondoka, karantini ni siku 14 na wachezaji wengine najua wako nje ya nchi, na endapo mambo yamekwenda alafu karantini wachezaji wakija lazima waingie karantini siku 14. Hamjachelewa hapo Popat?
Yes, unajua sisi wachezaji wetu waliwahi kuondoka kabla lile tamko la president wa TFF. Walivyoondoka tukujua kama ili swala litatufikia mpaka huku au litaenda litakuwa kubwa namna hii, kwa sababu ile ilikuwa tayari taharuki. Kila mchezaji, unajua wachezaji hawa familia zao wengi hawako nazo hapa, familia zao ziko kwenye nchi zao. Kwa hiyo taharuki imetokea, kila mchezaji alikuwa anahitajia kwenda kwenye familia yake na kuangalia huko kwenye nchi zao, manake ili janga limefika karibia kila nchi. Kwa hiyo wameenda kwao, wakirudi tutaangalia upepo ukoje, watawahi kurudi, watakaa hizo siku 14.
Asante sana Popat kwa usiku huu, na bila shaka tumepata madini kutoka kwako.